Majuice, you are not talking about sentiments by Hassan Omar about Kikuyus. I will not talk about it. Mimi sitaongeza kuni kwa moto yenye najua kwenye imeanzia. The narrative came from Ruto. You remember 2 years ago ilikuwa imeanza na akina Oscar Sudi. Wakasema kuna kabila yenye haitaki Ruto aongoze. They forgot hiyo kabila 50%, almost 60% ndio aliweka Ruto kwa hiyo kiti. Now Ruto amekaa venye uchumi imemlemea and he has no option. 2027 Kenyans will demand, umefanya nini as president? Hakuna kitu amefanya isipokuwa kubomoa State House, kujenga tena na kuiba pesa ya Wakenya. So he's bringing the same narrative, watu ongee kuhusu ukabila, and now he's bringing it ikianzia huko Coast, na ule mtu aliona wa kuanzia hiyo narrative ni Omar Hassan. Wewe ulifikiria Omar Hassan alikaa hivi akafikiria wacha niongee Kikuyus? Hiyo narrative ilikuwa imeongelewa na akina Oscar Sudi 2 years ago, ikakufa on its own. Guys, don't talk about nonsense. That is nothing to talk about. Kenyans know that Ruto aliwekwa kwa hiyo kiti na Wakikuyu. So akina Omar Hassan na hiyo mdomo kuja kusema, oh, Wakikuyu hawataki Ruto, they should ask themselves first. Akina Joho walikuwa wanatukana Ruto mwenda wazimu, hao Wakikuyu ndio waliweka Ruto kwa kiti. But minus me, because me nilikuwa nimekataza Wakikuyu sana that wakiweka Ruto ni kama kuweka panya kwa store, Kenya itaisha. I had told them, you people are witness to that. But I want to tell Kenyans and my people from Central Kenya, don't fall for the bait. Wacheni kuingia kwa hiyo bait ya ushenzi, mwanze kuongea mambo ya ukabila. Hivyo ndio Ruto anataka. You think that you are attacking Omar Hassan? No! Omar Hassan ni wa kutumwa. You are falling to the trap of Ruto that Kenyans going to 2027, Kenyans will talk about this tribe versus this tribe versus this tribe versus this tribe. Ndio Ruto aone kama kuna mahali he will auction some tribes, anunue some tribes wamsupport because people will be so divided along the tribal lines. I told you, Ruto knows to remove him from that power, we need a united front as a country, and Ruto will go home. He's sensing defeat, he's sensing danger, and that's why he's bringing those narratives. People from Mount Kenya, you can do better than this. Wacheni kuweka kuni kwa moto ya kishenzi, moto ya ujinga. These things is coming national. Hata hii Linda Mwananchi umeona imekuwa a national thing. Are we together? Now mtu ameanza kuja na ukabila na ukabila. And Omar Hassan is not the last person. Now utasikia another MP saying the same. Juzi mlisikia a CS from Mount Kenya anaitwa Ruku saying, oh, sisi ni watu wa Mount Kenya East, sijui wa Meru, sijui na Waembu, sijui na akina nani, oh, hawa Kikuyu. My friend, you think they wanakaa chini hivi wanaanza kusema vitu? Hmm? My friend, you are being tested. Muingie hiyo narrative. Kenyans waingie narrative. Semeni riswa. Ambieni Ruto hiyo narrative ataibeba peke yake mpaka Sugoi. Because even the people of Rift Valley, they know that was it not for those Kikuyus who voted Ruto, he could not have become president. Sahi ameshindwa kuongoza taifa. He's bringing stupid narratives. People, you can do better than that. Let us engage Ruto with issues. Ataenda nyumbani.